Wa Simba ambao wanaishi nchini Malawi, tueleze kwanza maisha ya Malawi, lakini pia tayari mashabiki wengine wa Simba kutoka Tanzania wako hapa kwa ajili ya mchezo wa Nyasa Big Bullet na Simba. Tuanze na jina lako.
Kwa majina naitwa James Msigwa, ni Mtanzania ambaye naishi Malawi. Nipo huku kikazi na tulikuwa tunaomba kwamba siku moja timu yetu ya Simba ije ipangwe icheze na timu yote Malawi. Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu, hatimaye Simba imekuja kucheza na Big Boys. Hii Big Boys ni watu ambao wanaongea sana mashabiki wake huku. Tukamwambia subirieni, mtakuja kufundishwa mpira na timu ya Simba. Kiukweli leo Simba imekuja, tuko pamoja toka Simba imeingia, tulienda kuwapokea airport, tukafikisha hotelini na mpaka leo tuko pamoja.
Pengine kwa Malawi wanaiongeleaje klabu ya Simba na wakiifanisha na timu yao ya Nyasa Big Bullets?
Kwa Malawi timu ya Simba wanaifahamu vilivyo na wana wasiwasi mkubwa sana kwamba timu yao inaweza ikapigwa kipigo cha mbwa koko.
Kwa upande wa Simba inajulikana kuna wachezaji ambao tayari ukitaja jina lake tu huku Malawi wanajulikana, mfano ukisema Peter Banda. Vipi kwa upande wa Nyasa Big Bullets, wachezaji gani hasa pengine ni hatari na majina yao ni makubwa na wanaimbwa sana katika klabu hiyo?
Kuna mchezaji wao mmoja wa Nigeria anaitwa Babatunde, ndio mchezaji tishio kwenye timu yao, na baadhi ya wachezaji wachache kidogo sana ni tishio, lakini hawataweza kushinda mziki wa Simba. Wajipange kiukweli.
Wewe umeishi huku na unasema huku kikazi na unaijua Big Bullets kwa sababu ipo katika ligi ya nchini Malawi. Vipi ushindani wao na waenda kukutana na timu ambayo pia ina ushindani mkubwa sana kwenye ligi ya Tanzania, hapa nawazungumzia Simba?
Kwa ushindani wa Big Boys kwa huku Malawi kiukweli inafanya vizuri na ndio inaongoza ligi na ndio iliyochukua makombe mengi zaidi kwa huku Malawi, lakini huwezi kufananisha na Simba kiukweli. Tukiacha unafiki, Simba ni timu kubwa, ligi ya Tanzania ni ngumu, huwezi kufananisha na ligi ya Malawi.
Kwa hiyo pengine tutegemea mchezo mgumu hasa au mchezo wa kimbinu zaidi au mchezo wa namna gani? Kwa sababu umesema ni timu ambayo imeongoza mara nyingi kuchukua ubingwa kwa huku Malawi, lakini pia kwa Simba tunaifahamu.
Tutegemee mchezo utakuwa mgumu kwa sababu na wao pia wamejipanga kucheza na timu kubwa na Simba wanaijua vizuri. Kwa hiyo Simba twende tukiwa tumejiandaa vilivyo, tusidharau mechi, tusifanye nini, yani chochote kile kinachotokea. Wao wamejipanga sana ili kutaka kuiaibisha nini Simba, lakini na uhakika mchezo utakuwa mzuri, Simba itashinda 100%. Asanteni.
Shukrani sana. Wewe kama shabiki wa Simba unaishi nchini Malawi, kwanza tueleze umejisikiaje kusikia kwamba tayari Simba wanaanza hatua ya awali kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, tena wanacheza na timu ambayo iko sehemu ambapo unaishi, Nyasa Big Bullets?
Ya kwanza kwa jina langu naitwa Miraji Nuru Mshami. Big Bullets ni timu kubwa hapa Malawi na nimefurahi sana kwa sababu binafsi mimi ni mshabiki namba moja wa Simba kwa hapa Malawi. Hata kwenye mitaa yetu tunaofanyia kazi, huwezi ukaamini walivyotoa tu ile fixture Bullets inacheza na Simba, watu walikuja kujaa ofisini kwangu kwa sababu wananijua mimi ni mshabiki wa Simba. Lakini hii game ya Bullets na Simba, kwa kweli Bullets ni timu nzuri, tena sio nzuri tu, ni timu nzuri sana. Na tangia ilivyoanza ligi ilicheza si chini ya gemu 20, unbeaten, haijapoteza hata game moja. Na gemu yake ya mwisho ilishinda goli 8-0. Kwa hiyo ni timu ambayo tusiichukulie kwamba ni timu ndogo. Lakini ukiwasikiliza wachambuzi wa soka wa Malawi wanaichukulia Big Bullets kama underdog kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina brand kubwa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini mpira una matokeo matatu tena ya kikatili. Una draw, lose and win. Kwenye hayo matokeo hayo ukipata draw, ukilose ndio matokeo ya kikatili. Kwa sababu unatakiwa upate matokeo ya win. Lakini haya ya draw and lose ni matokeo ya kikatili.
Pengine mechi ya mwisho ambayo Simba wamecheza na KMC wakatoka sare ya goli 2-2. Nyinyi kwa upande wenu mashabiki mlioko mbali, iliwapa hofu yoyote kuelekea kwenye mchezo huu na Nyasa Big Bullets?
100%. Before ile game ningekuwa Dar es Salaam, nadhani hata kuna wachezaji ningewapiga ngumi. Kwa sababu wachezaji hawajajituma. Yaani walicheza hawajui wanafanya nini. Unajua ukiwa mwanajeshi ukiingia vitani, pambania taifa lako. Ile game ya KMC wachezaji walishindwa kupambania brand ya Simba. Yaani walicheza poor performance. Walishindwa kabisa kujua kwamba wanafanya nini.
Mlishawahi kusafiri nyie kama mashabiki ambao mnaishi nchini Malawi kuja Tanzania kuangalia mechi yoyote kama ambavyo wamefanya mashabiki kutoka Tanzania kuja nchini Malawi?
Mara nyingi gemu za Simba tunazipata tukiwa Dar es Salaam kwa sababu sisi ni wafanyabiashara, bidhaa zetu nyingi tunachukulia Tanzania. Unaweza ukaenda kuchukua bidhaa, kuna gemu ya Simba ukaenda uwanjani. Lakini kuna siku nilipanga niondoke na kucheki gemu ya Yanga lakini nikafeli. Kutokana na changamoto za hususan kipindi kile cha COVID, changamoto za kutoka nchini Malawi zilikuwa ngumu sana. Hata kuingia Tanzania, mimi ni Mtanzania naingia Tanzania lakini naambiwa nipime COVID. Ile ilikuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ilituchukulia tusiende kwenye gemu kama zile, lakini sasa hivi bora kidogo, japokuwa ukifika pale boda unakutana na changamoto za kupima COVID.
Pengine kwa Wamalawi ambao wanaishi huku, kuna tawi lolote ambalo wao wanajiona kama wao ni mashabiki wa Simba lakini wana asili huku Malawi?
Washabiki wa Big Bullets, cha kwanza wengi wao ni mashabiki wa Simba kwa sababu Big Bullets inavaa white and red na Simba inavaa white and red. Na jana nilikuwa na jamaa yangu mmoja mshabiki wa Bullets kaniambia, hii game bwana hata ishinde Simba mimi sitaumia kwa sababu Simba ni timu yangu. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Bullets hapa Malawi ni mashabiki wa Simba. Na ukichukulia hapa Malawi kuna timu ambayo dabi ya Malawi ni Big Bullets na MT Wanderers, Mighty Wanderers. Ukiwachukulia mashabiki wengi wa Noma, maarufu inaitwa Noma, wanaishabikia Simba ambayo kwa kule nyumbani ni kama Yanga.
Leo mtani wenu Young Africans anashuka dimbani dhidi ya Zala na muda ni huo huo ambao huku Simba watakuwa wanacheza na Big Bullets. Karata yako leo unampa nani au dua zako unapeleka kwa nani? Kwa sababu wote wanawakilisha nchi.
Binafsi mimi ni mshabiki wa Simba lakini mimi ni mzalendo sana. Nadhani hata ukiangalia kwenye mkono nimevaa, sijavaa brand ya Simba, nimevaa brand ya taifa. Mimi nawaombea Yanga kila laheri. Timu zote za Tanzania zinazoshiriki mashindano ya kimataifa naziombea kila laheri ili ligi yetu mwakani tunaposonga mbele zaidi, tunaona Simba ilivyofika quarter final, tumepewa timu 4. Kwa hiyo inatakiwa tuzidi kufanya vile ili timu zetu ziwe kwenye mashindano ya kimataifa ziwe nyingi.
Ligi ya Tanzania ina tofauti gani na ligi kuu ya nchini Malawi?
Ligi ya Tanzania ni ligi kubwa kwa sababu ukichukulia ligi ya Malawi na ligi ya Tanzania, kwanza Malawi ma professional hamna, wanategemea sana ma local player. Ukimchukulia mchezaji kama wa Big Bullets Babatunde, yule ni raia wa Nigeria, lakini alikuwa anauza tairi hapa Malawi, Malangalanga, ni mfanya biashara. Walikuwa tu na timu yao ya kanisa, akachukua chukua mazoezi akaonekana, ndo akasajiliwa na Noma. Alivyoenda Noma ndo akatoka Noma kwenda Big Bullets.
Pengine ujio wa Juma Mgunda kwenye kikosi cha Simba, nyinyi kama mashabiki mlioko huku mbali mlichukuliaje ujio wake?
Ujio wa Juma Mgunda kwenye klabu ya Simba tumeupokea kwa sababu sisi mashabiki mshahara wetu ni timu kufanya vizuri. Hatuwezi tukasema tunamtaka nani, tunamtaka nani. Unaweza ukawa unamtaka nani lakini asiende kufanya vizuri kwa sababu mpira nao una shida. Hata mastaa wengi Ulaya unaona anatoka klabu hiki kwenda klabu hiki hafanyi vizuri, hata makocha. Mimi ninachokumwomba Juma Mgunda na wachezaji, kwa sababu ili tumuone Juma Mgunda mzuri, cha kwanza wachezaji ndo wanaotakiwa watengeneze brand ya Juma Mgunda, sio yeye. Kwa sababu yeye pale afundishi mpira, anaelekeza. Wale wachezaji wanajua mpira. Pale yeye anaelekeza mpira, sio anafundisha mpira. Mpira unafundishwa academy.
Kwa kumalizia, kwa watu hapa Malawi, pengine ni chakula gani wanachokipendelea zaidi, alafu waambie kwa Kimalawi sasa, wafikishie ujumbe tamba kwamba Simba inaweza kufanya jambo siku ya leo.
Kwa hapa Malawi chakula wanachokipenda nadhani ni chakula cha Kiafrika. Wanapenda sana ugali kwa sababu akila siku mbili wali anakuambia nimelala njaa. Wanapenda sana kula ugali. Ya, na kama unataka tuongee Kichewa kuhusu Simba, ndingo auza masapota a Big Bullets amene mli ku Malawi kuno. Ifyo ndi anyamata a Simba amene timakhala ku Malawi kuno. Timu yathu ifyo takonzeka 100%. Ifeyo mmazitana ma Palestina, koma ifeyo timazitana wekundu wa Msimbazi. Nde ifeyo mukonzeke zikachepa ndi zitatu.
Shukrani.
Kaka.